Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako pendwa kabisa ya kimichezo. Hii ni Mangala News, moja ya chaneli pendwa kabisa inayokupa wewe taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote ama duniani kote. Mengi mazuri yapo, vingi vya kukwambia vipo, ni wewe tu kuendelea kuwa nasi moja kwa moja utapata kile kilichokuwa bora kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu. Kwingineko basi, leo hii tulichokuandalia ama tulichokuangazia ni wewe katika dirisha hili kubwa la usajili, mambo yakiwa on fire kabisa. Timu gani inamchukua mchezaji gani, wapi anakwenda dirisha hili la usajili, ada ni bei gani? Basi yote kwa yote haya utayapata ndani ya Mangala News. Sisi tumekuwekea vitu hadharani, tumekuwekea mambo hadharani, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yako. Kimsingi jambo ni moja tu muhimu, kuhakikisha unakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ili usipitwe na uhondo wa habari kemkem za kimichezo kutoka kwetu sisi. Basi hii leo mara tu baada ya Mabululu kutangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, Simba hawakuishia hapo, pia wamemtangaza Feisal Salum Feitoto kuwa mchezaji ambaye atakuja kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Feisal Salum tayari rasmi amejiunga na klabu ya Simba, lakini Simba hawakuishia hapo. Tunaambiwa wana striker hatari kabisa, raia wa kigeni, naye si mwingine ni raia kutoka South Africa, Andrew Onana Ntime. Huyu ni mchezaji ambaye anakuja kubadilisha taswira ya soka, fundi wa bolu, mtu ambaye kazi yake ni kucheka na nyavu muda wote, mtu ambaye kazi yake yeye amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu. Andrew Onana Ntime moja kwa moja anakwenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenda kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kinaitwa kikosi sumu ama kikosi cha maangamizi. Binafsi usajili huu umenifurahisha ama umenikosha, kwa maana ni mtu ambaye ninamwamini kwa 100% kabisa katika engo ya ubora wa hali ya juu. Ukizungumzia uweredi wa mchezaji Henry Ntime, basi lazima ukubali ni mchezaji ambaye anafanya mambo makubwa kweli kweli. Andrew Onana Ntime, mchezaji ambaye alicheza kwenye mafanikio makubwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, bila kusahau Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Mchezaji huyu ambaye katika vilabu hivyo vyote ameibuka na kuwa mshindi ama mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye amefanya vingi vikubwa ambavyo havitosahaulika katika soka la South Africa. Vitu ambavyo Andrew Onana Ntime amevifanya huwezi kusema tofauti yake na Messi ama Cristiano Ronaldo akiwa katika timu zao za taifa katika majukumu yao makubwa. Basi rasmi mchezaji huyo tayari ameshakata kandarasi ya miaka 3 kutoka South Africa mpaka nchini Tanzania katika Wekundu wa Msimbazi ama timu bora kabisa, timu ya karne. Karibu fundi wa soka, karibu mwamba ambaye una mpira wako, karibu mwamba ambaye una magoli yako, kwa maana Simba moto wa kuotea mbali, hapa Feitoto, pale Mabululu, huku Andrew Onana Ntime. Simba hii ni balaa. Yanga watafute pa kujificha. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa time yako. Hii ni Mangala News.